Ukabaki natural, ukabaki kwenye wokovu, anatokea mtu ambaye huwezi kuamini, anasema sijaona mrembo kama wewe. Sema ni mrembo, unatoka kwenye kioo mara tatu hivi, huyu kweli kabisa na pua langu hii eh? Yeye kuna urembo aliokuwa anautaka kwako. Na uzuri wanasema mwanamke mzuri sio sura, tabia. Kibadilisha tabia, Mungu anakuletea mtu wako. Si naongea na watu hapo, huna haja kujipitisha pitisha hata kwenye kwaya, sema mtu anacheza zunguka zunguka zunguka, anazunguka angalau wamuone vijana wapi, anazunguka mpaka mwalimu wa kwaya anapeana mimba, lakini kuolewa hapo. Naongea na watu hapo, naongea na watu hapo. Ndio maana sasa watu wengi mzigo kuzunguka, sio sana hapa sio kasino. Hapa tunamsifu Bwana, tukuja kuonyesha shape. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Sisi shape zetu ni za ndani, tabia yetu, maisha yetu. Wakiwa na vitu unajitunza, uko natural, huna makucha ya bandia, nywele zako natural. Ni wachache watu walio original. Siku hizi ni mafeki kibao. Si unaongea na watu hao? Na vijana wangu mnaoa, oa mwanamke original. Acha ule mkorogo, utalia. Siku mkorogo ule ukiisha, utamkimbia. Naongea na watu. Ukitaka kujua mke wako mzuri, msubiri wakati wa ujauzito. Ndio utajua ulioa sawa sawa. Maana yake pale hana muda kukaa kwenye kioo. Anatamani kwenda pale Mwenge au Makumbusho akae kwenye exhaust za magari ya mabasi ananusa ule moshi. Yale magari yafanya boom. Yeah. Mtoto anataka moshi wa magari. Pale safari yake pale kutoka Makumbusho kwenye moshi wa magari anarudi nyumbani. Atajikoroga sana. Ataweka wanja sana. Wenyewe unawekeka. Akikaa hivi haiwezekani. Akikaa hivi haiwezekani. Akikaa hivi haiwezekani. Unadhani ana muda wa kusema sio nivae kimini wapi? Naongea na watu. Alafu sura yake ndio utajua kwamba mke wangu hapa kweli ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunataka kutabiri juu ya mifupa itakayotumiwa na mkono wa Bwana. Haleluya. Na ile mifupa kwa nguvu za Bwana, wale watu waliowaandaa walio imara, mifupa ni vitu imara, maanake anaandaa uchumi ulio imara. Safari ukianza biashara mwanangu, biashara yako ni imara, haitateteleka, haitaanguka, kwa sababu ni mfupa umesogea. Halo? Halo? Mifupa ikasogeleana ikasogeleana juu yake, kaanza kuota ngozi juu, mishipa ikatoka ikaingia ngozi, ngozi ikatoka ikaingia nywele, kila kitu kikakaa. Akamwambia puliza upepo. Ezekiel akasema, akaona watu wanaishi. Sasa, habari gani? Habari za sasa. Umetoka wapi? Umetoka kwenye mifupa. Mifupa yako ilikuwa ya Kiarabu, ilichanganyika kidogo, ilikuwa na ya Mwarabu na Mchina zimechanganyika. Lakini yote tumesimama, tuko jeshi kubwa. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwa kuacha kuyaleta kutoka kila pande. Naongea na watu. Bwana akukusanyie watu kutoka pande zote. Maana Biblia imesema Bwana ataleta watu kwa ajili yako. Mwombaji mmoja hapa ameota, muniombee Bwana alete watu watakao ni support kwenye huduma hii. Halo? Na watakuja kwa jina la Yesu. Watakuja kwa jina la Yesu. Halo? Nimeshangaa kuna kongamano kubwa la maombi imepigwa simu asubuhi. Kwenda pale. Nimechaguliwa kuwa ni watu 11,000. Katika watu 11,000 wanaokuja pale, mimi ni kiongozi wa wahudumu wote. Na mnataka kuhudumu kwenye ile kongamano, nitawaandika hapa. Kanisa langu wote lazima twende. Kwa sababu tunaenda kuhudumu kwenye ule mkutano wa maombi, sio mikutano ya kawaida. Alafu wanafundisha mpaka mavazi. Halo? Na ikiwezekana Jumapili kesho nenda kwenye kikao pale Millennium Tower. Wewe umeshakwenda Millennium Tower wewe? Pale Ubungo Plaza. Ubungo Plaza. Naenda nyuki tu. Naenda kukaa na wakuu pale Ubungo Plaza ofisini, tunakula kiyoyozi, tunapanga vitu. Ndio tunapanda hivyo, tayari mifupa imekuja hiyo. Huyu bwana ana maono kama ya kwangu. Mimi niweka maono kwenye mtandao wa Facebook, nataka kujenga magorofa kwa ajili ya watu, makazi ya watu ambao nyinyi mnahangaika nyumba za kupanga. Nataka nijenge nyumba za watu waliookoka.
Wengine wenye uwezo wanalipa hela kidogo, wengine wana uwezo wanakaa bure, magorofa mazuri.